Kuu vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo una Raskazone ligi daraja ya kwanza
Na Raskazone na Taifa Jang'ombe ligi kuu.
alafu bara na Yanga pia.
Bara Mtibwa Sugar. Yanga sio timu yangu. Mbona unarudia kila siku? Nishakwambia Yanga mimi si timu yangu. Timu yangu mimi Taifa Jang'ombe, Mtibwa Sugar, haya na nani? Na Raskazone basi.
Kwa nini sasa Raskazone kwenye ligi daraja ya kwanza?
Raskazone kwa sababu inavyocheza, jinsi wanavyoshambulia, wanavyocheza, nimependa football yao kwa sababu imepoa, haina mambo mengi, ndio maana nimeipenda Raskazone kwa jinsi wanavyocheza.
Sasa kuna watu wanatuambia bwana, hii ni timu ambayo ilihamishwa kutokea Tanga. Yaani bosi wake ni mtu ambaye ametokea Tanga, ameweza kuihamishia hii klabu huko. Hiyo ikoje kwa hapa Unguja?
Hajaihamisha. Huyu bosi anaitwa bosi Mkanga, ni bosi wa Tigo. Sasa yeye Zanzibar hapa anashughulika na mambo ya Tigo Pesa. Sasa yeye ni mtu wa Tanga. Kaja Zanzibar hapa mambo yake Tigo Pesa, kakuta timu inauzwa, mambo ya mtandao, kakuta timu inauzwa, kainunua, kapandisha.
Masuala ya kimitandao hayo.
Kwa hiyo imekuja daraja hili ndo na timu yake, lakini sio kama ilikuwa Tanga, ilikuwa iko Zanzibar. Na yeye mwenyewe ndo kama anapenda mpira, mtu wa mpira kanunua, ndo mpaka hivi sasa anayo.
Sawa. Nimekuona ukijitokeza kwenye mechi za Raskazone tu pekee. Wewe ni mwana sports, kwa nini mechi nyingine ni kama uzifuatilii sana?
Anakuwa na kazi na kazi ni bana, kwa sababu management ya Mtibwa Sugar ni kubwa, Sugar Cane Online sana, kwa na kazi nyingi. Hata siku kama leo nakuwa na brand yao anawaletea mzigo. Kwa hiyo nakuwa nakuja kwa sababu na pia ni timu yangu nakuja kutizama. Lakini kuna mechi mbona nakuwa nakuja sema mpaka mechi mwenyewe niziamue mwenyewe mechi ndo nakuwa nakuja.
Sasa kikosi cha Mtibwa Sugar kinatokea zake Morogoro Manungu. Wewe kwa nini upo Unguja?
Mshabiki, kuna watu washabiki wa Manchester, Manchester iko wapi? Kuna watu washabiki wa Arsenal, Arsenal iko wapi?
Manchester. Si hana uwezo wa kwenda kule.
Ndio, mimi ndo ninao uwezo, mimi niko Zanzibar, naweza kwenda Dar wakati mara moja tu. Kwa sababu mimi niko Zanzibar, mimi kisheria naruhusiwa, mimi kwanza napiga kura 5.
Maana yake nini?
Maana yake mimi napiga kura rais wa Zanzibar, napiga kura mbunge, mwakilishi, diwani, rais wa Jamhuri ya Muungano. Wewe unapiga 3. Sasa hii rais wa Jamhuri ya Muungano ndo timu ya Dar kwangu mimi. Umeshaelewa sijui?
Mtibwa hiyo.
Ndo Mtibwa. Ushanifahamu?
Hebu rudia tena, mimi napiga kura ngapi?
Mimi napiga kura 5, rais wa Zanzibar, namchagua mbunge, mwakilishi, diwani, rais wa Jamhuri ya Muungano. Wewe unapiga kura 3 tu.
Zipi hizo?
Rais wa Jamhuri ya Muungano, diwani, mbunge, umemaliza. Ndio tofauti wangu mimi na wewe. Ndio maana mimi nitakuwa na timu tu bara, wewe utakuwa na timu huku. Kwa sababu kutokana na mimi niko huku na ile kule lazima nitapendelea tu timu kule.
Sawa sawa, lakini Mtibwa Sugar haipatikani Dar es Salaam, inapatikana Morogoro.
Manungu ndio ilipo timu, ndio maana nikakwambia kuna watu wanapenda timu zipo Kenya, zipo Uganda, ziko wapi. Lakini mimi timu ninayoipendelea iko Manungu, ndo Mtibwa Sugar ndo timu yangu naipenda.
Tukisema ndugu yangu sisi ni shabiki wa mchongo itakuwaje?
Hakuna mchongo, ni mshabiki namba 1 Tanzania, washabiki wa Mtibwa Sugar wananifahamu. Mimi sina mchongo. Sasa ningekuwa na mchongo si ningeingia Azam au ningekuwa Simba, si ningejua hapa kuna mchongo wa hela. Sasa Mtibwa kuna mchongo wa hela. Hebu jiulize vizuri. Wewe mwenyewe ujiulize kabla hujaniuliza ile swali. Si ningekuwa Azam ndio wenye hela hata, au sio? Au ningekuwa Simba ndio wenye hela? Kwa sababu nini maana mchongo? Mchongo ni sehemu ambayo unatengeneza mchongo upate hela. Sijui sasa mimi nitapata hela Manungu kweli? Ni mapenzi tu ya dhati na timu basi, hamna jingine.
Sasa tukisema ni mshabiki ambaye umekamilika kwenye timu gani? Wewe timu gani ambayo wewe umekamilika kwamba mimi nipo hapa miguu miwili?
Mimi Mtibwa Sugar ndo timu yangu. Yaani ukisema Super Senior Tanzania ni Mtibwa Sugar, hakuna club nyingine zaidi ya Mtibwa Sugar.
Kwa ukiwa Raskazone unaibia ibia.
Raskazone nipo kwa sababu ndo mpira naipenda na hii timu kwa sababu iko Zanzibar na daraja hili la kwanza lazima na support kwa sababu kutoka daraja la kwanza uko Premier. Kwa hiyo hii mimi ndo naisupport ije kidogo Premier ionyeshe uwezo.
Wewe uone kama kuna timu kama Ngome, uone moja Mbuzini, New City.
Za kawaida hizo zote za kwanza mimi nakaa mjini. Mimi nakaa mjini nitapendelea timu nakaa Ngome shamba bana fuoni. Mimi nakaa mjini Kikwajuni na ipo katika jimbo letu la Kikwajuni. Yaani mimi ninapoishi Ikulu ile pale, hospitali kuu ile pale, bandari ile pale ndo ninapokaa mimi. Hatua 10 ipo Ikulu, unamuona rais. Mimi nitapendelea Ngome bana nakaa fuoni huko. Vipi bana?
Sasa mpira wao mbona mkubwa kuliko Raskazone?
Haina wewe mpira mkubwa utapiga refa? Ushawahi kusikia Man City inapiga refa eh? Nikuulize wewe, ushawahi kusikia Man City inapiga refa? Ushawahi kusikia PSG imepiga refa? Mpira mkubwa unampiga refa vipi? Akikataa moja sitaingia 4. Ukiona unapiga refa unajua timu yako mbovu, unajihami.
Sasa mbona Raskazone haipo juu? Nafasi ya 8.
Ndio mambo ya mpira yanatokezea, mambo ya mpira. Kwani Liverpool mbona pia iko juu na timu nzuri, nafasi ya 10 sijui. Na iko Ulaya watu wanalipwa kwa wiki. Mtu analipa pound 200,000 kwa wiki, milioni 400. Itakuja kwa sisi hapa tunalipa 2,000 2,000. Mambo ya mpira, mpira unabadilika tu wakati wote. Lakini timu kali haipigi refa. Tena hiyo chukua kaa nayo.
Mimi nimeichukua. Kwa hiyo unawashauri vipi sasa mashabiki wa Ngome wachezaji?
Mashabiki wa Ngome watulie huu mpira, mpira penalti wakati wowote unatolewa. Ukigusa hiyo dakika 100, hiyo dakika 90 ngapi unatolewa. Na ni penalti kweli, mwamuzi kaamua. Kwa hiyo alichokifanya mambo ya kizamani, siku hizi hakuna mambo ya kupiga refa.
Mambo kupiga refa toka mwaka 98 watu wamemaliza huko.
Sasa wewe kikosi chako cha Raskazone unakiona kila siku. Kwa wewe si mwana sports bwana, wewe unaionaje kwanza klabu yako Raskazone mpaka sasa hivi?
Raskazone iko vizuri, sema inahitaji mwalimu aboreshe tu sehemu ya ushambuliaji kidogo, ana matatizo ya sehemu ya ushambuliaji, striker zao wako. Ndio maana wanapata matokeo, wanashinda moja, sometime draw moja moja. Kwa hiyo mwalimu aongeze bidii kuonoa baadhi ya mastriker ili tuweze kupata matokeo. Tuna striker nzuri, sema nice wavivu, hawaweki magepu ili midfield waweze kupenyeza pasi tukapata matokeo kwa haraka.
Sawa, katika dirisha dogo la usajili wamemrudisha hapa Fei. Fei wa Unguja huku mwingine huo. Unamzungumziaje? Ameongeza nini kwenye kikosi cha Raskazone?
Fei iko vizuri, nimemuona na atatusaidia, lakini naye pia anahitaji, yuko slow sana. Anahitaji mazoezi kwa sababu asitegemee mazoezi ya mwalimu tu, na wafanye mazoezi kivyao kama anahitaji kutoka, sababu ni mtoto mdogo, kaongeza kitu katika Raskazone. Kwa hiyo inahitajika ni mazoezi tu na kufuata maelekezo ya mwalimu na kushirikiana na wenzake, basi atafikia malengo yake ya soka.
Sawa, kwa mfano sasa kikosi cha Raskazone msimu ujao kimeenda ligi kuu. Kati ya Taifa na Raskazone utakopo wapi?
Hapo tena swala jingine, ngoja kwanza mpaka kifike ligi kuu. Wewe unasema utafika hiyo mwaka ujao.
Sasa kwa mfano ligi kuu hii, ligi ya inaisha msimu huu,
Hakuna mfano, ngoja kwanza aje juu, alafu utakuja likifika juu Raskazone na Taifa iko juu. Ile swali utaniuliza kwa wakati mwingine, siwezi kulijibu kwa sababu bado hajatokea.
wewe utachagua timu gani?
Nitajibu vipi kitu ambacho bado hakijatokea? Subiri Taifa jango nani Raskazone waje juu, alafu utaona msimamo wangu uko wapi.
Na Taifa na Mtibwa kikutanaga kwenye Mapinduzi Cup, wewe unakopo wapi?
Hapa kitochi mimi hapo nakuwa Mtibwa Sugar. Kwanza uelewe timu ya mwanzo duniani ninayopenda mie Mtibwa.
Unasahau nyumbani.
Sheikh. Alafu Mtibwa kwa sababu kaka, kuna brother yangu aliyotulea sisi wa 28 toka Kasim Musa Chim anakwenda Mtibwa na sisi ndo tunakuwa na biashara zetu, tukaangalia ndo timu ya kupendelea hiyo.
Hivi kwa nini ulipenda Mtibwa?
Hakuna timu nyingine Tanzania zaidi ya Mtibwa. Navyoona mie, nyingine ndo zipo zipo. Timu ya kwanza naiona mie Tanzania Mtibwa ndo timu yangu.
Wewe ulianza kushangilia Mtibwa lini?
Miaka mingi toka kina Abubakari Mkango anacheza, kina Subiri Katwila, kina Mek Maxime, sijui umeelewa, kina nani Kasim Issa Chimu, yani kitambo, Salum Swedi, wakina, yani kitambo, sio leo. Mimi sio leo boss, unione hivi pesa tu hizi unaona kama ile mimi sio, mimi na miaka 40 sasa hivi.
Kwa miaka 40 labda 38 39 huko ndio ulianza kushabikia Mtibwa.
No, na mimi naweza kupendelea Mtibwa pengine na miaka mingapi, 18 au 20.
Kwa hiyo hapo ukuwepo Simba, ukuwepo Yanga, ukuwepo timu yote.
Si mie sio Simba, mimi sio Yanga, na kama zinawezekana hizi Simba Yanga nizisomee dua, mimi nitachangia zife zote, mimi niko tayari. Sababu ndio nazoharibu mpira wa Bongo tu. Au wewe hujui hilo?
Dua gani sasa hiyo?
Yaani ife kwa sababu hebu ngoja nikuulize swali moja. Ligi ni moja. Hivi kuna ligi tutacheza timu mbili tu Simba na Yanga? Wewe ushawahi kusikia Simba za saa 8? Jiulize hiyo, ushawahi kusikia Simba za saa 8? Saa 8 inahusu wote, lakini Yanga Simba zihusu hiyo ligi kweli?
Sasa ina mashabiki wengi, kwa hiyo wanawapaga nafasi za jioni.
Hakuna mashabiki, hakuna mashabiki. Kila mtu ana uwanja wake, kwa nini utampanga mtu saa 8 time za kula?
Simba Yanga na uwanja.
Sasa ujiulize, Simba Yanga hana uwanja, acheze saa 8. Mtibwa una uwanja wako unacheza saa 8. Una Mbeya City una uwanja huko Sokoine unacheza saa 8. Ndio mpira Bongo matatizo.
Kwa hiyo unahisi nini hapa?
Na hisi Simba Yanga zinapo kipaumbele, ndio timu za mwanzo Tanzania zinapo kipaumbele, hafuati sheria na hakuna ligi ya Simba Yanga. Basi zicheze timu mbili tu Simba na Yanga, zile nyingine zisicheze, patakuwa na ligi.
Lakini ninavyojua hamna ligi ya Simba na Yanga, kuna ligi kuu Tanzania bara, ligi kuu Unguja.
Sasa mbona Simba Yanga hachezi saa 8 kama ni ligi ni bora ni moja? Kwa nini siku Simba na Kagera ipigwe saa 8? Kwa nini wacheze Simba saa 8 timu nyingine tu 14 zinazohusu saa 8, timu hizi mbili hazihusu saa 8? Mpira huo hakuna mpira huo duniani, tunaoneana tu Tanzania.
Sawa. Unaitabiri vipi ile mechi ya Raskazone dhidi?
Raskazone timu yangu, swali gani unaniuliza hilo?
Itakuwaje matokeo?
Inashinda tu, hakuna namna nyingine.
Magoli mangapi?
Mawili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunashinda mbili.
Sasa mtazamaji wa TV3 ndio sisi bwana, mshabiki mkubwa wa kikosi cha Azam hapa yupo akiwakilisha Raskazone, lakini ligi kuu ya Zanzibar.
Sio kikosi cha Azam bwana, Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar. Kumbe upo makini.
Umeona sasa?
Huyu ni shabiki mkubwa bwana wa kikosi cha Mtibwa Sugar na Raskazone na Taifa, yuko hapa akiendelea kushuhudia mtanange mkali wa kikosi cha Raskazone dhidi ya New Boys. Dakika 45 za kipindi cha pili kuja kutupa majibu ya nani ambaye ataweza kuondoka na alama tatu muhimu. Tupate matangazo mafupi kidogo kidogo kuelekea kule Dar es Salaam Mikocheni. Tutarudi katika dakika 45 za kipindi cha pili.